Madai ya kuwepo kwa njama za kuhujumu miundombinu ya reli zimeibuliwa na mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya akieleza kupata taarifa za kiintelijensia kutoka kwa vyanzo mbalimbali. Reli inayodaiwa kuhujumiwa ni ile inayotoka jijini Dar es Salaam kuja mkoani Kilimanjaro ambayo ilianza kutumika mwezi Julai mwaka jana ikihusisha safari za treni ya mizigo na treni ya abiria. Nimefika hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai kutaka kujua undani wa taarifa hizo.
Vyombo vya dola sasa vinaendelea na kazi yake, wao wafanye uchunguzi, wapanue mawanda yao, tuhakikishe tunajua ni nani alikuwa anapanga mipango hii, ni kwa nini mawe yakutwe kwenye reli kipindi hichi ambapo ndo reli zinapita, wakati kiuhalisia hata wakati ule kipindi cha nyuma kukiwa hakuna reli yoyote au reli ikiwa haifanyi kazi kulikuwa hamna mawe hayo. Ni kwa nini tukute bolt zinaanza kulegea baadhi ya maeneo? Sasa mimi walipofika huku, maana yake hiyo ndo nimeona njia ya kwangu ya kuchukua hatua. Kwa hiyo wako mikononi mwa dola, vyombo vya dola vinafanya kazi yake.
Hata hivyo, wafanyabiashara wanaodaiwa kuhujumu reli hiyo wamekwepa kuzungumza na waandishi wa habari. Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Moshi wameeleza mtazamo wao juu ya kuhujumiwa kwa miundombinu.
Reli hii inatusaidia sana kwa wakazi wa mjini Moshi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kudhibiti ambao wanaleta uharibifu wa miundombinu wa reli.
Kwanza natakiwa wakamatwe wanaoharibu miundombinu ya reli ya pale. Kwanza hao watu wanatakiwa wachukuliwe hatua za kisheria na kufikishwa mahakamani, kwa sababu Magufuli mwenyewe zile pesa zilizotengenezwa hiyo reli ni hela za kwetu sasa sisi wananchi.
Usafiri wa reli ambao umerejea ikiwa imepita miaka zaidi ya 20 tangu usimame mwaka 1994 umeanza kuwa tegemeo kwa wananchi walio wengi, ingawa hata hivyo unaonekana kutoathiri safari za mabasi yanayofanya biashara kati ya Dar es Salaam na mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Enos Masanja, Azam News, Moshi.